Gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo.
Naam.
Gazeti hili lina taarifa nyingi, lakini limetaradadi picha mbalimbali hapa kwenye gazeti hili la Raia Mwema ukurasa wa mbele.
Ndio.
Kwanza wameandika haijapata kutokea. Taarifa wameandika hivyo, haijapata kutokea.
Haijapata?
Maandishi ni makubwa, yamekolezwa na wino mweusi. Lakini pia kwenye gazeti hili kuna habari picha ambazo wameziweka. Taarifa inasema haijapata kutokea, lakini kuna habari picha hapa wameweka hapa. Namuona hapa ukurasa wa mbele Jessica Magufuli yuko hapa, lakini pia namuona hapa Sadi Mabodi yuko hapa ukurasa wa mbele. Kuna habari picha hapa namuona Asma Mwinyi yuko hapa, Halima Bulembo ukurasa wa mbele picha yake iko hapa, lakini Doto James yuko hapa.
Naam.
Yuko hapa Dr. George Komba ukurasa wa mbele, namuona pia Ibrahim Shayo, wakati pia yuko hapa namuona pia Ojambi yuko hapa kwenye gazeti hili yuko hapa, lakini pia namuona hapa Ibrahim Raza yuko hapa pia namuona mhandisi Hersi Saidi kwenye gazeti hili la Raia Mwema.
Yuko hapo. Na taarifa ndani ya CCM zinaeleza kuwa kwamba kumekuwa na mwitikio mkubwa hasa kwa mwaka huu, lakini pia mwitikio ambao ni kutoka makundi tofauti tofauti.
Ndio.
Umeona, mara nyingi kumekuwa na mwitikio, lakini ni mwitikio wa wanasiasa, ila mwaka huu ni mwitikio wa makundi tofauti tofauti. Tumeona hapa wanatajwa watoto wa vigogo, umeipata hiyo?
Wamo
Miongoni mwa watoto wa vigogo ama watoto wa vigogo waliochukua fomu kugombea ubunge ni pamoja na Asma Ali Mwinyi aliyegombea jimbo la Welezo Zanzibar, lakini pia Asma anaungana na mtoto hayati John Pombe Joseph Magufuli Jessica, ambaye yeye anaomba ubunge wa viti maalum mkoa wa Geita. Lakini pia uchukuaji wa fomu ulimshuhudia Kambarage Wasira, mtoto wa makamu mwenyekiti wa CCM Taifa Stephen Wasira, akitaka jimbo la Bunda mkoani Mara. Baada ya kuchukua fomu, Kambarage aliweka wazi kuwa alijifunza uongozi kwa baba yake, hivyo ni wakati wake kutumikia wananchi wa jimbo hilo. Lakini pia mwingine ni Recho Mashishanga. Huyu ni mtoto wa mkuu wa mkoa mstaafu Stephen Mashishanga, anaungana na kundi la watoto wa vigogo kuomba ridhaa ya CCM kupitishwa kuwa mgombea wa ubunge viti maalum mkoa wa Morogoro. Katika nafasi hiyo watoto wa vigogo pia yupo Saad Mabodi anayewania jimbo la Malindi Zanzibar. Saadi ni mtoto aliyekuwa naibu katibu mkuu wa CCM Juma Mabodi. Naye Ujambi Masaburi, mtoto wa Didas Masaburi, alichukua fomu kugombea ubunge katika jimbo jipya la Kivule. Kabla ya Ujambi kuchukua fomu ya ubunge wa Kivule, alikuwa diwani wa Chanika wilayani Ilala jijini Dar es Salaam. Hilo ni kundi la vigogo, lakini pia kuna vigogo wenyewe.
vigogo kama vigogo. Sasa hao ni watoto wa vigogo, lakini sasa vipo vigogo vyenyewe vigogo kama vigogo.
Wale ni watoto wa vigogo. Kuna vigogo vigogo wenyewe. Vigogo wenyewe ni pamoja na Mohamed Yakub. Huyu ni naibu meya wa zamani wa Ilala ambaye amechukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Kilosa.
Ndio
Umepata na jimbo hilo mbunge wake, mbunge ambaye anamaliza muda ni waziri wa habari na utamaduni Profesa Palamagamba Kabudi.
naye pia amechukua.
Kwa maana kwamba ndilo jimbo ambalo yupo, ndilo ambalo ameenda kuchukua huyu Mohamed Yakub. Lakini pia mwingine ni Francis Nanai, ni kigogo mwingine aliyeomba tena kugombea ubunge baada ya kukwama kwenye uchaguzi mwaka 2020 jimbo la Kawe pale jijini Dar es Salaam. Lakini pia kigogo mwingine ambaye ameshtua watu ni pamoja na Profesa Riziki Shemdoe aliyechukua fomu ya kugombea jimbo. Profesa Shemdoe alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, anakwenda kukabiliana na mbunge anayemaliza muda wake Rashid Shangazi. Umepata hiyo
Wanaenda kukabiliana huko.
Mwingine pia uchaguzi huu umemshuhudia meneja wa benki ya CRDB kanda ya Ziwa Lusingi Sita akirusha taulo na kukimbilia jimboni alikotia nia ya katika jimbo la Kisesa mkoani Simiyu. Lakini wakati huo pia kuna wanahabari.
Okay. Wanahabari nao wamo, ndio maana tunaambiwa haijawahi, haijapata kutokea.
Wanahabari haijawahi kutokea.
Makundi mbalimbali umetutajia hapo watoto wa vigogo, ukaja na vigogo wenyewe, na sasa ni wanahabari.
Sasa ndio wanahabari.
Ehe, tupe.
Unaambiwa wanahabari nao hawakubaki nyuma katika kinyang'anyiro hicho, wakiwamo meneja wa mawasiliano ya klabu ya Azam Hashimu Ibwe aliyechukua fomu jimbo la Mwanga, mtangazaji mstaafu Abdalla Majura jimbo la Dimani Zanzibar, lakini pia Paul Maregesi aliyetia nia Mwibara Mkoani Mara, Albert Kawogo aliyewania jimbo la Handeni Tanga pale, Hamisi Mkotia aliyejaribu tena bahati yake jimbo la Chemba mkoani Dodoma, Barwan Muhuza wa Azam Media anayewania Kigoma mjini, mwingine ni Angela Akilimali wa Channel 10 anayewania ubunge Kivule Dar es Salaam, huku Bakari Kimwaga akitetea udiwani Makurumula Dar es Salaam, lakini pia Kikeke ametajwa pia, lakini bila kumsahau Chuma Asukile Katikoga Mwalwembe anayewania katika kata ya Ipande Kyela.
Ndio. Chuma kama chuma. Chuma kama chuma.
Miongoni mwa wanahabari.
Yuko pale Ipande pale.
Naam, kuna wasanii sasa.
Ndio.
Wasanii na watu wengine wanaowekwa kwenye kundi la machawa.
Wameandika hivyo hivyo uchawa.
Hivyo hivyo.
Kwamba wasanii,
Labda nisome kwa herufi kubwa.
hebu tuambie hiyo.
Wasanii na watu wanaowekwa kwenye kundi la machawa wamejitokeza kuchukua fomu na kuomba nafasi ya ubunge kupitia CCM.
Tuanze na machawa.
Uchukuaji fomu umemshuhudia Burton Mwijaku akiomba jimbo la Mvomero Morogoro.
Ndio. Nilikuwa naona siku za hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii kuna klipu fulani hivi ilikuwa inawaonesha Mwijaku lakini pia Baba Levo. Kuna ile klipu walikuwa wanacheza kwenye maji.
Mchezo kwenye wanasema wabunge wetu watarajiwa hawa.
Wakaandika wabunge wetu watarajiwa hao.
Mwingine anayefuata ni Clayton Chipando maarufu kama B Level Ba, Baba Levo.
Ndio. Baba Levo. Ndio, amechukua huyu jimbo la Kigoma pale.
Wanaotajwa kuwa ni machawa jimbo la Kigoma pale.
Okay.
Lakini pia Abdalla Nzunda, ng'ombe wewe unijui, Mkojani.
Mkojani.
Yeye ameomba Temeke. Lakini pia kuna huyu mtoto wa mama Kizimkazi, Doto Keto, Doto Magari.
Kwanza TK unachocheka we ni nini? Kwa nini wakati unasoma majina ya watoto wa vigogo, wanahabari, ulikuwa na utulivu sana? Ulikuwa na utulivu sana.
Kuna
Lakini umefika kwenye kundi la wasanii na machawa, wakati unatupa hayo majina unacheka. Kipi kinachokuchekesha?
nimekumbuka wimbo wa Mario ule unasema nani ana namba ya Koi Mzungu. Ampigie aseme kuna kitu kinanichekesha.
Acha kutupiga. Acha kutupiga.
Sikiliza niendelee kutaja wewe, usinichanganye.
Ndio, ndio.
Yumo pia Zena Muhammad, Shishi Baby, Shilole.
Yupo hapo Shilole.
Yeye anataka viti maalum mkoa wa Tabora.
Mpishi wa kimataifa huyo. Ndio.
Lakini pia huku Faraja Kota, mke wa Lazaro Nyalandu, yeye aliyepata kuwa waziri akiwania viti maalum mkoa wa Tanga. Pia mwingine ni mwigizaji Stani Bakora.
Naye yumo mchekeshaji huyo. Nini? Mbona unashangaa?
Nilijua sijasoma vizuri. Mwingine ni mwigizaji Stani Bakora anayewania udiwani kata ya Kiwanja Morogoro.
Ndio.
Umeipata hiyo?
Nimeipata.
Ningeendelea kusoma lakini naona sioni vizuri.
Endelea bwana.
Inatosha.
Endelea kwenye kundi la wasanii. Kwa nini unatubania? TK, mbona unatubania?
Naomba unisamehe.
TK, mbona unatubania?
Kikubwa una shilingi 500,000, una sare, una kadi
Ndio. Umeshawahi kushiriki shughuli kidogo za chama?
kidogo, unajua ofisi ziko wapi.
Ndio.
Tukutane kuchukua fomu.
Kwani tatizo liko wapi?
Over.
Tatizo liko wapi? Kwa nini uanze kutupa hayo maelekezo tena?
Tukutane kuchukua fomu.
Tatizo liko wapi?
Nakukumbusha tu.
Kwani wewe unaona kuna tatizo gani hapo?
Nakukumbusha tu.
Tatizo ni kuchukua fomu au tatizo liko wapi?
Nakukumbusha. Sasa hivi ukiwa na hivyo vigezo inatosha. Wewe nenda kachukue fomu.
Unaenda kuchukua fomu.
Kachukue fomu.
Kwa hiyo wasanii
Sasa unajua mengine atakuwa ni kama umbea, lakini kuna mmoja naisikia hata kusoma nyuma kidogo hapo, naisikia kusoma changamoto.
hajui.
Lakini leo nimesikia amechukua, labda amejifunza hizi siku mbili tatu. Usimhukumu mtu, usimhukumu. Usimhukumu mtu.
Nitajifunza mbele ya safari. Nitajifunza mbele ya safari.
Sasa kigezo cha kuwa mbunge ni pamoja na kujua kusoma na kuandika.
Sasa hiyo nyie mtajuaje kama mimi?
Lakini kumbuke kwamba kuwa maarufu haikufanyi uwe mbunge. Tukumbuke pia hilo.
Kuwa maarufu haikufanyi kuwa
Haikufanyi, yani ukishakuwa maarufu sio kwamba wewe unafaa kuwa kiongozi.
unatakiwa ujipime, ujiangalie.
Ujipime. Mwingine unaweza kuwa maarufu kwa mambo ya hovyo.
Ndio mambo ya hovyo, lakini wewe unaona unafaa kuwa kiongozi.
Bado unautaka.
Na kama unavyosema kwamba wengi wanaangalia ile kujulikana kwamba watu wananijua na nikienda sehemu fulani naweza Naweza nikapata kura.
Nadhani hawajakutana na wajumbe.
Wajumbe sio watu wazuri.
Yaani hawajakutana na wajumbe.
Kuna jamaa mmoja maarufu nakumbuka aligombea jimbo fulani mwaka ule wa uchaguzi 2020 akaambulia kura moja.
2020.
Sasa sijui ni nani, lakini nadhani umeshamkumbuka.
Nayo ilikuwa ni ya kwake, maana naye alikuwa ni mjumbe.
Taarifa hiyo imeandikwa ukurasa wa pili gazeti hili la Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, lakini Ole Sabaya aibuka Idi arudi Kinondoni.
Okay, anautaka ubunge pia Ole Sabaya.
Watu walikuwa wanazungumza mambo mengi kwamba mara anaumwa kwenye mitandao ya kijamii kama ulikuwa unaona.
Ndio.
Watu walikuwa wanasema mbona hatumuoni sasa hivi harakati kama hizo zimeanza za uchaguzi na nini, lakini mbona hatujamuona.
Ndio.
Watu wakawa wanasema yuko hoi kitandani na nini, lakini tumeona jana ameenda na mke wake akiwa na afya njema, akiwa na mke wake pembeni.
Na akiwa na afya njema kabisa. Lakini pia mjadala mkubwa ambao upo, watu wanakuambia mbona huyu ni kama kuna vigezo ambavyo alivipoteza kwa sababu alikuwa amehukumiwa, lakini pia alikuwa amekiri kufanya kosa hilo na akasamehewa kwa plea bargain na vitu vinginevyo.
Ndio.
Inakuwaje?
Yeah.
Tukasema huu ni mchakato wa awali. Ndio maana hata kwenye jimbo moja anatakiwa mbunge mmoja, lakini inaruhusiwa hata watu 50 kwenda kuchukua fomu. Kwa hiyo huu ni mchakato wa awali. Hayo mengine hayo chama ndicho ambacho kitajua. Leo hii chama hakiwezi kuuliza umewahi kufungwa au umewahi kufanya nini au umewahi
Wewe chukua, ila sisi kwenye kuangalia sasa, kutazama, tutaangalia kwamba TK unapita au jina lina
wao ndo ndio anapita au jina linabaki. Na kibaya zaidi kukatwa kunaanzia huku chini kwenda juu.
Chini huku tayari unakatwa, alafu juu nako kunapita mchujo mwingine.
Wewe kuna panga kule.
Ya, kwa mambo ndo kama hayo, mambo yalikuwa mengi. Jana alikuwa anaulizwa na waandishi wa habari.
Ndio.
Anamuuliza maswali pale hakutaka kuzungumza chochote.
Kasema namwachia Mungu.
Anasema anamwachia Mungu. Baadhi ya watu nikaona comment pale wanaandika, hawa ndio viongozi wetu hawa, wanamwachia Mungu. Taarifa imeandikwa hivyo ukurasa wa ndani gazeti hili la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lakini tumulike rushwa katika uchaguzi.
Rushwa?
Katika uchaguzi.
Na watu wanakuambia usipojenga mwaka huu ujengi tena. Sijui wanazitoaga wapi zile.
Kwamba usipojenga mwaka huu au usipotoboa
Yani watu wanakuambia usipotoboa mwaka huu utoboi tena. Sijajua wao au wao.
mpaka miaka 5 mingine ndugu yangu. Sio leo.
Watu wanasema.